Nilikuwa kwa ajili ya mashabiki and for my music and representing my culture. So all is good. Kikubwa my people, team, umeona bwana, kina mnyama, umeona bwana, kina tamu yao hapa. Umeona bwana, bwana. So my daughter as well. Miss vyakula vya nyumbani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu everything happens for a reason and finally we back. Alhamdulillah.
Mwana HAS_BILLION, of course, kama ambavyo unaweza kuona Harmonize amewasili nchini Tanzania kutokea Ethiopia. Of course, ni baada ya kuweza kukamilisha tour yake nchini Marekani. Of course, kwa upande wa show pia najua utakuwa umeshaona yuko yeye Jeblanti, lakini pia watu walikuwa wanategemea kumuona mrembo. Je, atakuwa ni sehemu ya watu ambao watakuwa wameongozana naye kwenye hii? Bwana, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kutazama. By the way, of course, sasa tulikuwa tunaona wanafanya ukaguzi wa mizigo ambayo ameibeba kama ambavyo pia unaweza kuwa unaona, lakini pia akiwa yeye namuona Jebranti, naiona of course crew nzima DJ7, lakini pia akiwa na baadhi ya watu wengine ambao pia wameweza kuongozana naye. So ni moja kati ya watu ambao tunaweza tukawa tunaona wameongozana nao, ni crew ya watu watatu. Kwa upande wa management pia ni moja kati ya watu ambao tunategemea kuweza kuwaona. Of course kama ambavyo unaweza kuona wanaingia, wanakuja Harmonize, DJ7, yeah, ni kutokea uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3. Harmonize pamoja na ulinzi wote of course kutokea Konde Gang wameshafika hapa. Ambacho tunahitaji kuweza kusikiliza ni kutoka kwake, atazungumziaje kuhusiana na hii safari nzima ambayo alikuwa nayo, ndio kitu ambacho tunategemea kuweza kukisikia kutoka kwa Harmonize. Hebu tazama.
Tumefika salama. Mungu ni mwema. Tuliwamisi sana.
Karibu sana Tanzania.
Thank you so much, bro. Thank you so much. I appreciate. Appreciate. We back, we back, we back.
Tena interview tufanye nini?
Welcome bro, welcome bro.
Nyama kushoto hapa kwenye kushoto.
Fungua, fungua.
And on the apple tree, I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. I won't get tired of this. I know it's a blessing to give.
Nilikuwa kwa ajili ya mashabiki and for my music and representing my culture. So all is good. Kikubwa my people, team, umeona bwana, kina mnyama, umeona bwana, kina tamu yao hapa. Umeona bwana, bwana. So my daughter as well.
Miss vyakula vya nyumbani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu everything happens for a reason and finally we back. Alhamdulillah.
How was it?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, new experience kwangu mimi na naamini nimejifunza vitu vingi na naamini kila mtu ambaye alipata nafasi ya kuattend ameenjoy and I promise inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, next year inshallah I'll be back again. Yeah.
Okay. Mengi yamejiri kwenye tour yako ya Marekani, haswa kwenye mapokezi ya watu. Mengi yamezungumzwa sana. Tupate maneno kutoka kwako mwenyewe kama Harmonize. Mapokezi yalikuwaje kwa mashabiki wa muziki wako nchini Marekani?
Kwa mapokezi yalikuwa ni mazuri sana na napiga kelele, nadhani tutaelewana.
Sawa.
Tumalize hapa.
Najua sana.
Labda bongeambia tu asipige kelele.
Tunakosa views, unajua sana.
Mapokezi yalikuwa ni mazuri, ni mazuri kama ulivyoona, kila show imekuwa na nafasi yake, kutegemea na shows. Kuna shows ambazo ziliandaliwa as Harmonize headliner, lakini pia kuna special appearance, lakini pia na kumekuwa festivals ambazo nimefanya pia. So mapokezi yalikuwa ni mazuri so far.
Maneno yamezungumzwa mengi sana kwamba Harmonize hajapata watu wengi kama vile ambavyo wengi walikuwa wanategemea, labda kwa sababu wao, maneno mengi yamezungumzwa, najua pia umeyaona kwenye mitandao ya kijamii ambayo uliyategemea au yamekuwa tofauti.
Nadhani tatizo ni kitu kimoja, nadhani sio tatizo, ni challenge ambayo tunapewa wasanii watu wa Tanzania au wana East Africa Mashariki, watu compare na West Africa, watu compare na West Africa, which sio kitu kibaya, inatupa challenge, lakini kitu ambacho tunaweza kusema ni kitu kimoja. West Africa wenzetu wamekuwa wakifanya hivyo vitu kwa muda mwingi sana. Kwa mfano mtu kama Wizkid, Wizkid ameanza kufanya collaboration, ana fan base yake USA, automatic fan base USA, ana automatic fan base London. Lakini ukiachana na hilo pia unaweza kukuta labda Wizkid anafanya show labda kama ilivyo Los Angeles, capacity labda watu 20,000 au watu 15,000, lakini pale ukiangalia katika watu 15,000 wale kuna mashabiki 3,000 wanampenda Tems tu, wanajua kwa Wizkid anafanya show hapa lazima Tems atakuwepo. Kuna watu 4,000 pale wanampenda Burna Boy, wamekuja pale kwenye ile show wananunua tiketi kwa sababu wanajua kabisa mahusiano ya Wizkid na Burna Boy yapo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.